Yule wa Magarini amekuwa firm, but there is a lot of intimidation.
Na mtazamaji, nikiachana na mambo ya siasa moja kwa moja, mie navuka katika sherehe ambazo zimesheheni humu nchini za Safaricom ikihitimisha miaka yake ya 25 katika mawasiliano. Ni kuwa shirika la mawasiliano la Safaricom limewatangazia ama limewatangaza mamilioni wanne wapya katika draw inayoendelea ya Shangwe miaka 25 na kufanya idadi ya washindi kufikia tano tangu kampeni ilipoanza wiki mbili zilizopita. Washindi hao ni Josephine Waswa kutoka Bungoma, Banis Mumo kutoka Makueni, Abdi Dahir kutoka Garissa na Josephat Mwilaria kutoka Athi River. Wanne hao wanaungana na Yvonne Wanjiru Kang'ara mwenye umri wa miaka 20 kutoka Ngeu, kaunti ya Kiambu, aliyeibuka mshindi wa kwanza wa milioni. Kila mshindi atapokea shilingi milioni 1 pamoja na shilingi 250,000 za kufadhili mradi wa jamii wanaochagua, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 25 ya Safaricom. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hii.
Today we are here in Bungoma to celebrate our first millionaire in the Greater Western Region in the Shangwe at 25 celebrations of Safaricom. This year, Safaricom marks 25 years since we started. 25 years of serving customers, 25 years of serving our communities, 25 years of growth and transformation. And we bring in all our communities, our customers and our communities in this celebration. In this period we are celebrating, we're going to have 25 million winners across the country. And today we've got a millionaire here in Bungoma that we've come to hand over the check to. And the awards they get go to serve their communities. Every time we get a millionaire in this competition, we also give them 250,000 shillings to support a community project of their choice. So today, in addition to the 1 million shillings that the winner has received, she's also received a grant of 250,000 shillings for a community project of her choice, which she has selected to support a local primary school. The projects that we do for this competition rewards all our customers and all users of our services, whether they are merchants, whether they are agents, and or whether they are just customers. And there's nothing required to participate. Every Safaricom customer is enrolled automatically. Every user of service is enrolled automatically. And every week, we'll be getting a millionaire. Over the time we finish, we'll have 25 millionaires across the country. Today, here in Bungoma, we've done to celebrate 25 years. We've just had a women empowerment program in the morning. So we met many women's traders to let them learn about the Safaricom projects, to get feedback from them how we can serve them better, and to work together to partner for their business to grow and for our communities to also carry on. Part of the Safaricom at 25 celebrations is community projects. So over this period, over the next, between now and 2030, over the next 5 years, we've committed that we'll have 500 schools across the country rebuilt from scratch to support education.
Kutoka Bungoma, Mabanga, Kasosi Village. Najihisi vizuri sana na mimi nilikuwa, first of all, nilikuwa kwa shamba napalilia miwa. Mi ni mkulima wa miwa. So nilikuwa kwa miwa hivyo napalilia, nasikia simu inaitana. Kwenda kuangalia ni namba ya Safaricom 0722. Na nikasema, hao watu wa Safaricom wananipigia simu juu ya nini? Ama nimetumia pesa mingi ya mtu anataka kureverse. Nikasema si wa reverse tu basi. Na nikachukua simu. So wakati nilichukua hiyo simu na mtu akaanza, "How are you, Josephine Waswa?" Nikasema, "I'm fine." Na akasema, "You are the lucky winner of 1 million shillings." Mi nikawa tu nimeshangilia, nimefurahia. Na kuwin that 1 million shillings, si ati nilitumia pesa mingi. I only used 19 bob kutumia bundles, na ndio my entries zikakuwa 25, and that was my day. It was on a Monday.